GTG Media Production iliyoko Masekelo mkoani Shinyanga inakuletea vipindi mbalimbali vya mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, semina pamoja na shuhuda mbalimbali za watu mbalimbali, na bila kusahau kuwa tunarekodi audio na video. Karibu upate huduma zenye ubora na kiwango cha hali ya juu. Ni GTG Media Production. Ndiyo, asante sana mpenzi mtazamaji wa GTG Media Production. Ni siku nyingine tena ya pekee ambayo tumekuletea tena mtumishi wa Mungu, si mwingine ni yule yule ndugu Aaron Ephraim Mkumbo ambaye ndani ya studio zetu tulikuwa naye katika kipindi kilichopita, na leo tena ni siku nyingine tuko naye tena ndani ya studio zetu, na tunaendelea na mahojiano yetu ambayo yalifanyika awali, na sasa ni mwendelezo wa stori yetu nzuri kabisa ambayo imekuwa ikitamaniwa na wengi kusikika katika masikio yao, na sasa leo niko naye tena ndani ya studio zetu. Kwa hivyo kaa mkao wa kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Wiki iliyopita na tulikuwa na mazungumzo yetu ambayo yalihusiana na namna gani mtumishi wa Mungu alivyoweza kuzaliwa na makuzi yake, na tuliishia mahali ambapo tulisema ya kwamba nilimuuliza swali ya kwamba mtumishi wa Mungu, tuwaeleze vizuri wapi umekulia, na nadhani leo atakuwa na mengi ya kusema na sisi. Basi usiondoke kwenye skrini yako, kwenye chaneli yako hii pendwa ya GTG. Basi karibu sana na Mungu akubariki. Na kabla ya kuendelea, basi ni vyema tukamwomba Mungu kwa kufungua kipindi chetu. Asante Mungu Mwenyezi Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi, na ni siku nyingine tena tunakwenda kukianza kipindi hiki. Tunaomba uwepo wako tufunike na wote wanaosikia shuhuda hizi zikawajenge na kuwatia nguvu kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru na tukaseme amen. Amen. Basi rafiki yangu Aaron, karibu tena katika studio zetu za GTG Media Production. Karibu sana.
Asante kwa kunikaribisha katika studio zenu za GTG Media.
Ubarikiwe sana na tunafurahi kukuwa na wewe tena mahali hapa tena. Amina. Amina. Baada ya ukaribisho huo tena na utambulisho huo, basi naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu moja kwa moja kabisa atueleze alikulia wapi na nini kilitokea na nini kiliendelea. Tutasikia mengi kutokea kwake. Mtumishi wa Mungu, karibu rafiki yetu, utueleze pale ambapo tuliishia siku ile, na tunatamani mwendelezo wa kile ambacho kilikutokea wewe, makuzi yako mpaka ukaja kujiunga rasmi kwa wachawi kabisa, ilikuwaje? Karibu, maelezo yako ni muhimu kwetu. Asante sana, karibu sana baba.
Asante. Kama ambavyo nilitangulia kusema, mimi maisha yangu sehemu ambapo nimekulia, kusema ukweli, sina sehemu maalum ambayo nimekulia kusema kwamba nimekulia mkoa fulani au mahali fulani maalum. Lakini mimi nimekulia kidogo, nimekaa sana Kigoma, pia nimekaa sana Uganda, pia nimekaa sana Kongo, pia nimekaa sana Rwanda. Kwa hiyo maisha yangu nilipotoka Rwanda ndo sehemu ya mwisho. Nilipotoka Rwanda ndipo nikarudi Kigoma. Niliporudi Kigoma ndiyo sehemu sasa ya kuja kujua mimi, maana ni akili yangu ilikuwa imeanza kukua. Nilikuwa nimeanza kukua. Kwa sababu nikizungumza miaka siifahamu, siwezi kusema kwamba miaka yangu ilikuwa imeanza, nilikuwa nimekuwa na miaka mingi. Sikufanikiwa kujua miaka yangu. Lakini niliporudi Kigoma ndipo nilipoanza kusikia historia yangu ya maisha yangu. Historia ya maisha yangu. Maana hicho kipindi nilianza kujishughulisha na kazi ndogo ndogo ili nije niwe na maisha yangu ya baadaye mazuri, au kwa niwe na familia nzuri na maisha mazuri, nije niitwe mbeleni baba bora.
Mazuri.
Ndipo nilipoanza kujishughulisha na kazi za uvuvi. Hapo kwenye kazi za uvuvi ndicho chanzo nilichoanza kusikia historia yangu. Kwenye kazi za uvuvi hapo, kama ambavyo nilisema mwanzoni kwamba niliona katoto kadogo kakiwa kwenye mto. Huo mto nilitamka kwamba ulikuwa unaitwa mto wa Malagarasi huko kwenye pori la Kigozi. Hapo hapo ndipo nilipoangalia kale katoto kakanipa wasiwasi.
Na mashaka sana, maana lilikuwa pori. Kwa watu wanaolifahamu wa huko wanaweza wanalifahamu wengi, lilikuwa pori sana. Ndipo nilipopata wasiwasi kuhusiana na huyo mtoto, lakini kutembea mbele kidogo, ndipo nikakutana na mama mtoto. Nikamuuliza, huyu mtoto ni wa kwako? Akaniambia ndiyo, huyu mtoto ni wa kwangu. Lakini cha kushangaa aliniita jina, akaniambia nakushukuru sana Abduli. Maana hicho kipindi kama nilivyokwisha kusema kwamba nilikuwa naitwa Abdul Salim Ramadhani. Kaniambia sasa nashukuru sana Abduli Salim. Niliwaza kidogo, sema huyu mtu amejuaje jina langu? Au kabla sijawaza kufika mbali, ndipo akanijibu, acha kuwaza hivyo, mimi ni ndugu yako na usiniogope. Kwa hiyo kuishia hapo, sikurudia kuwaza tena vibaya. Maana mtu ukisikia anakuambia yaliyomo ndani ya moyo wako, huwezi kurudia tena kuendelea. Sikuendelea kuwaza sana. Basi nikakaa kawaida, kwa sababu ni porini tena, nikawa na hofu, lakini nikawa na hofu sana. Ndipo akaniambia kwamba usiwe na hofu, uko na ndugu yako. Akanikaribisha kuingia ndani. Nilipokaribishwa ndani, alinipeleka sehemu kwenye kichaka. Kichaka. Pale kwenye kichaka kuingia ndani, lakini tukajikuta tuko ndani ya nyumba pazuri, tuko ndani. Lakini kwa nje ilikuwa inaonekana kama kichaka kama msitu fulani.
Kichaka. Okay.
Sasa tulipoingia pale, kusema kweli nilihudumiwa chakula, nikala ile chakula. Nilipomaliza kula ndipo akaniambia kaka yangu amesafiri. Hasa kwa sababu amesafiri, siku atakapokuja basi tutakuja kukutembelea. Ndipo nikamuuliza, sasa utakuja kunitembelea unapajua nyumbani? Kusema kweli alicheka kwanza, ndipo akaniambia kwamba mimi ninapajua nyumbani. Kaanza kunieleza mifano ya nyumbani na pale tunapoishi. Kaniambia mimi mara nyingi nakuja pale nyumbani, tunakuja pale nyumbani kuwatembelea, na mara nyingi tunakuja kulala pale nyumbani kwenu. Ndipo akaniambia na chumba kile cha nyumbani, nikaamini moja kwa moja kwamba hawa watu wananifahamu kweli na wanapajua nyumbani, kwa sababu aliniambia dalili za nyumbani, nikajikuta ni za ukweli, na mimi nikaona za ukweli zile dalili. Basi hapo moja kwa moja nikasema hamna shida, mimi niko tayari kuwapokea. Ndipo akaniambia kwamba, kaanza kunieleza sasa historia ya maisha yangu. Kaniambia mama ambayo naye zania ni mama, mimi sio mama yangu wa kunizaa. Kaniambia pia kwamba ndugu nao zania ni ndugu zangu sio ndugu, bali kuna sehemu ambapo kuna ndugu na kuna sehemu ambapo kuna mama na wazazi wangu pia. Basi hapo moja kwa moja nikasema hamna shida, nitaaminije? Kaniambia wewe kuamini lazima mama yako ukifika nyumbani atakueleza hii historia, atakwambia.
Yaani yule mama mlezi.
Atakueleza kwa sababu yeye anajua kila kitu. Na nimeamua kukwambia kwa sababu umeanza kukua, tumeanza kuona kwamba ufahamu wako umekua. Tulikuwa tumesubiria ukuekue ili tukupeleke uone ndugu zako wote, na pia wewe ni mtu ambao umependwa sana, utakuwa mtu mkubwa mwenye utajiri, mwenye fedha. Basi kitu cha kwanza mimi nilichopata maumivu, niliumia kusikia kwamba yule mama anayozania ni mama sio mama wa kunizaa. Kwa hiyo nikaanza kuwa na bidii ya kutafuta wazazi. Kaanza kuwa na bidii sana ili nipate ndugu, nione ndugu afadhali. Basi moja kwa moja nikarudi nyumbani kama ambavyo amenielekeza, nikarudi nyumbani. Lakini cha kushangaza nilipofika nyumbani sikuwa naamini amini sana, lakini nilipofika nyumbani ndipo nikaamini ukweli sana. Kwa sababu nilipofika nyumbani nilifika nikiwa nimekunja uso, nimekasirika, nimekunja uso kabisa, nina mawazo sana. Lakini yule mama akaniambia kwamba Abduli, mbona una mawazo sana? Kanyamaza kimya. Alicheka. Alipomaliza kucheka akaniambia, hivyo ambavyo umeambiwa ni kweli. Mimi sio mama yako akukuzaa, lakini mimi ni mama ambao nimekunyonyesha. Kwa hiyo wale uwaheshimu ndio ndugu zako, kwa sababu ndio wenyewe waliosababisha mimi nakulea. Wasingeniambia nikulee, nisingekulea mimi. Sema ukweli, niliumia sana. Nilisikitika.